Sana. Kwa majina anaitwa Oria, natoka Siaya County Direct. Leo nasikia mada zingine hapa zinachemusha akili, zinasema hivi eti Madam Rachel Ruto anataka kuleta mapasta Kenya. Madam Rachel Ruto anataka kuleta mapasta Kenya. Sasa mimi nashindwa. Madam Rachel Ruto aoni Pastor Ezekiel, aoni Pastor Ng'ang'a, aoni ule wa kutuma tuma mingi, tuma mingi. Mimi nataka kuambia Madam Rachel, sipendangi kuongelea wanawake, lakini nataka kuambia Madam Rachel, kama ni mapasta unaleta nchi Kenya hii, eh? Kenya yetu unataka kuleta mapasta kutoka huko Amerika, na wale ndio wanataka kwanza wanaume wakulane, na unataka kuwaleta hapa. Nataka kukuambia kama unataka kuleta mapasta, walete waombe bwana yako, awache kuiba kura, awache uwizi. Sisi tumechoka na bwana yako, anatuibia. Tukilala tunajua hata William Ruto anaweza iba hata bibi yako. William Ruto, we ni mwizi bwana. We ni hatari bwana. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Madam Rachel, tafadhali Madam Rachel, wewe ni mwanamke mzuri, umeolewa na mwizi, mwizi ni mwizi. Wewe ni pasta, wacha kutuletea mapasta. Sisi tuna, hata mimi naweza kuwa pasta kivyangu, nijiombe, niombe Raila Amolo Odinga. Si eti unatuambia kwani mimi ni mwendazimu niletee pasta aniombe? Kuna mwendazimu mmoja tu tuko nayo katika bunge yetu wa mchele. Yeye ana support Sakaja, yeye ni wa mchele, huyo ndio anaweza ombewa. Nikienda kwa mada ya pili, William Samoei Ruto. William Samoei, unajua mimi hata hizi mambo za William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wewe umefanya hapa bunge la mwananchi Jacaranda tunakujadili kila siku. Nataka kuambia William Samoei Ruto, nataka kuadvise watu wawili, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, baba the sixth. Kwa sababu gani? Sasa Kalonzo si kwa ubaya. Nasikia watu wakilia Kalonzo asapotiwe 2027. Lakini Kalonzo ni mtu hata akisikia tu harufu ya tear gas ashaingia ndani ya gari. Sisi tunataka wale wanaume ambao hata ukipiga tear gas inakuja na anasimama impige. Huyo ndio mtu tunataka, Raila Amolo Odinga. Kama ni mtu anataka kusimama rais, huyo mtu asapotiwe. Lakini Kalonzo Musyoka, mimi ningependa kukuadvise. Kama unataka president 2027, chukua magoons eka kando yako, we mwenyewe kuwa goon. William Samoei Ruto ni mimi ni vile sina pesa Kenya hii. Ningekuwa na pesa William Samoei Ruto anibie kura mimi na uma mapua yake. Hakuna bwana. Kila siku Raila Amolo Odinga ananyang'anywa, ananyang'anywa, ananyang'anywa na bibi yake anatuletea mapastors. Hatutaki ushenzi. Tumechoka na uwizi wa William Samoei Ruto na maisha pia iko juu saa hii. William Samoei Ruto alisema eti ataleta wifi. Saa hii wifi hakuna. Alisema ataleta kisu ya stima ya kuchinja ng'ombe, hakuna. Haijafika hadi saa hii. William Samoei Ruto, wacha kutudanganya. Jua Kenya hii kuna oria kama mimi ambao wataki uongo. Na mimi William Samoei Ruto nakwambia, kama kuna siku moja utakuwa uhai, kama kuna siku utakuwa uhai na Raila Amolo Odinga akuwe president, na Raila Amolo Odinga akuwe president, na mimi aniweke pale ameweka Kindiki sahi. William Ruto, Raila aniweke penye Kindiki yako sahi, wewe huwezi patikana Kenya. Venye huyu jamaa anasumbua wananchi, venye William Samoei Ruto anasumbua wananchi, hauwezi na kupeleka Qatar. Qatar kama unaweza rudi Kenya na kupeleka juu. Juu wewe pia unataka kupeleka watu juu. Kwa hiyo mimi nikimalizia, ningependa kuambia wananchi, mimi nimekasirika sana kwa siku ya leo, kwa sababu kila siku ni William Samoei Ruto. Mama mboga ameongoja ile mboga ile kisu ya stima hadi wa leo.
Ama hajawahi ona. Mimi nangoja tu milioni yangu ya William Samoei Ruto. Sijawahi ona tu milioni yangu. Ananiambia ametenga. Utatenga hadi lini? Umetenga hadi lini, William Samoei Ruto? Na kuongelesha William Samoei Ruto. Asanteni sana.